Wale wote watu ambayo washalima ngano washawahi kukuta hii mmea ndani ya ngano, lakini wanaambiwa pigeni hiyo mmea dawa na muondoe hiyo kwekwe haraka. Hiyo ndivyo watu. Na kwa sababu gani mnaikuta ndani ya ngano? Wale wazungu mara nyingi tunanunua mbegu kwao. Katika zile silos ambazo hao huweka ngano, huwa pia wameweka kanola ndani. Kwa hivyo wakati wanatoa wanauzia nyinyi ngano, utakuta kuna nini? Na watu wengi wamepandisha hii mmea wakaita sukuma ya shetani, sukuma nini, hata hawakuli hawajui ni nini. Lakini huwa mmea ndio mzuri kuliko ile kitu walikataa kupiga nini dawa. Inakuanga namna hiyo. Hakuna habari ya kulimia ukipanda kulingana na vile tunakueleza na vile ofisa wetu naye anakueleza. Marketing, mbegu hizi hamwezi kutosheleza soko kwa sababu kitu ya kwanza, mafuta yanahitajika kila pahali katika nchi. Na ningetamani kama mafuta yote ambayo yangekuwa yanakunywa katika hii nchi ya Kenya yangekuwa yanatoka hili eneo la Narok Enosupukia, Narok na ile Kiangale ambapo tuko na ambao wakulima wamekubali kupanda. Nataka wawe ndio funzo kwa hata wale wengine ambao wanakaa wakishungulia kuuliza kanola ni nini. Hiyo mmea huchukua muda wa mwezi 2.5 mpaka mwezi 3 ukitegemea na eneo kulingana na climate. Pahali baridi ndio huchukua mwezi 3. Eka moja hupandwa kilo 4 za mbegu na mtu hutoa takriban tani moja, tani 1.5 mpaka tani 2 kwa hizo mbegu.
Watoto wangu walikuwa na homa, immediately iliisha na nikaona iko na manufaa sana. Kwa hivyo kiwango gani? Sasa huu mmea wangu niliwapanda mwezi tarehe 8 mwezi wa 11, kwa hivyo kuna miezi miwili. Unajua pesa ndio shida. Lakini ukipata pesa ya kutayarisha shamba, hii shamba ni langu. Nazalima even 10 acres.